Hii ni idhaa ya Kiswahili ya DUG TV1. Tunasikika toka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimbo la Kivu Kusini, jijini Bukavu. Usikose kutufata kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube. DUG TV1, Miski ya Roho, tunavuma kwa kasi. Taarifa ya habari inayoletwa kwenu na mimi Juma Jamali. Muhtasari wa habari. Jukwaa la mashirika ya vijana wa Kiislamu la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo toka jimbo la Kivu Kusini jijini Bukavu limeandaa Jumapili hii tarehe 26 Februari mwaka 2023 jijini Bukavu, manispaa ya Ibanda, kwenye Hotel Monkahuzi inayopatikana kwenye barabara Patrice Emery Lumumba, kongamano la kipekee ambalo halijawahi kutokea na lengo kubwa ni umoja na maendeleo ya jamii ya Kiislamu. Wazungumzaji wakuu kwenye kongamano hilo ilikuwa ni Musa Kendalaya, mtafiti wa masuala ya usimamizi wa fedha, Bi Salama Wofoyu Sofi, mtafiti wa masuala ya maendeleo ya jamii, Mzee Masimango Tuna Hussein, mtafiti kwenye masuala ya usimamizi na sera za umma. Na mwisho wa taarifa tutasikia maoni ya vijana waliohudhuria kongamano hilo. Taarifa kamili. Jukwaa la mashirika ya vijana wa Kiislamu la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo toka jimbo la Kivu Kusini limeandaa Jumapili hii tarehe 26 Februari mwaka 2003 jijini Bukavu, manispaa ya Ibanda, kwenye Hotel Mokahuzi inayopatikana kwenye barabara Patrice Emery Lumumba, kongamano la kipekee ambalo halijawahi kutokea na lengo kubwa ikiwa ni umoja na maendeleo ya jamii ya Kiislamu. Mwanzo kabisa, msimamizi wa kikao Injinia Idrisa alimkaribisha Sheikh Baraka kwa ufunguzi wa kongamano na kisomo cha Qur'ani tukufu. Kisha mzungumzaji wa kwanza alipewa nafasi na kuweza kuonyesha mfumo na uwekezaji wa pamoja na faida zake kwa jamii ambayo inajulikana kwa jina la crowdfunding. Mzungumzaji wa pili aliongelea mfumo wa benki za Kiislamu, kanuni, misingi na mipaka yake. Mada ya tatu ilikuwa umoja na maendeleo ya jamii. Baada ya hapo, waliohudhuria kongamano walijigawa makundi manne ili kubadilishana mawazo kwa suala nzima la umoja na maendeleo ya jamii ya Kiislamu, na kila kundi kumteua msemaji mmoja ili kuonyesha nini haswa changamoto dhidi ya umoja na nini kifanyike ili kupata suluhu. Mwisho ni maoni ya vijana, tuwasikilize.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Idrisa Lubosha Serge, niko katika vijana wa Bukavu na nashughulika katika groupe ya JMA, Groupe Musulman pour l'Evolution. Niko secrétaire général wa hiyo groupe.
Naam. Kaka, baada ya kufata kongamano hili ni kipi ambacho haswa umeweza kufaidika kwacho?
Naam, tunashukuru sana na watu ambao waliorganize hii conference parce que tunakia jirendre compte que mu communauté yetu islamique akuyakwaka conference yenye iko intellectuel sa vile hii yenye tuna participe, tunamaliza participe hapa kwenye Hotel Monkauzi. Na kitu ambayo tunafaidika zaidi ni kitu ya kusema ya kwamba bila wasomi ndani ya jamhuri yetu ya Uislamu katika mwingine wa Bukavu, sidhani kama tunaweza songa mbele, paske katika mateme zenye zilikuwa nazungumziwa, kulikuwa teme kubwa sana yenye ilikuwa naongelea cohesion islamique dans notre communauté islamique et dans la République démocratique du Congo.
Asante sana kwa interview. Kwa majina naitwa Dr. Patrick Sabiti Sefu. Je suis médecin clinicien et aussi je suis membre du groupe c'est AGEMAD, Association des jeunes musulmans pour le développement de Bukavu, na niko mwalimu wa wanafunzi katika shule kuu ya Université Catholique de Bukavu, niko assistant.
Naam, asante sana dokta. Na ni faida gani ambayo uliweza kuipata kunako kongamano la leo?
Nilipata faida katika kongamano ya leo ya cohesion sociale, walizungumzia juu ya umoja wa Kiislamu, juu hata ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anazungumza ndani ya Qur'ani, watasimu biabilillahi jamia wala tafarakum, mshikamaneni na kamba moja wa Mwenyezi Mungu wala msifarikiane kwa hiyo kamba. Lakini sisi wamoja tuliona ina maana, kwa maana umoja ni nguvu, na hata Wafaransa wanasema union fait la force, inaweza ikaleta nusra katika Uislamu.
Thanks a lot. By the names I'm called Juma Njea Jean-Pierre. Normally, I'm a professional, deals with automotive painting. It's my profession, it's my job.
So what have you remember or catched in this meeting?
The things that I have got in the meeting, since they were talking about the cohesion of uniting Islamic society. So for me, the benefit that I get that we as Muslims, especially youth, we should not have any mentality of being separated, especially to the groups that are created now and around the world, the groups like I can mention Shia, Sunni, things like that. So the directors, they try to advise us to not be among those groups, because those groups are totally lowering down the development of Islam. So that's the benefit that I got. We as Muslims not seeing this is a Shia, this is a Sunni. We all should be together to make a strong bond so as to continue to generate or to accelerate the development of Islamic society.
Naitwa Saidati Hassan. Je fais partie du groupe Istikama. Je fais partie du groupe Istikama. Bon, en fait, hapa kulikuwa conférence ina ongelea baadhi ya bajeune ma économie, kuma vitu fulani, collecte de fonds kuma vitu fulani pour le développement de la communauté musulmane.
Na nini hasa ambacho umefaidika kwa hii conference ya leo?
Bon, le profit nilifaidika vya mingi na wengine wakafaidika vya mingi. Bon, en fait, les autorités walipatia ma idée comment faire pour faire avancer notre communauté musulmane na vingine vya bien kabisa, tulifurahi, tulisikia.
Huu ndo mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa leo. Fundi mitambo ni Sheikh Upanga Waradi. Msomaji ni Juma Jamal toka DUG TV1.